Welcome back to part B of part A. Nimeona itakuwa so long, 'cause like, let me just divide them because hata ku upload huwa inanisumbua. Anyway, so tumefika wapi? So first term nikakuja first term. First term tukakaa. So first term now the school kukaletwa principal. Mnakumbuka bado shule haiko na principal. So tukaletwa principal. So this principal, unajua sasa ni principal mgeni, amekuja na moto. We are going to do this as a school. You know, venye mtu akiandikwa kazi the first time anakuanga na hii la kufanya kazi. Now we are going to be doing this, then we do this, then we do that, then we do that. Like alikuja na moto. So hadi kukaonekana kuna change in the school because hizo time zingine shule ilikuwa ina run tu sijui. Okay, it was running, but I feel like this the way a school is, shule iko mkijua mko na principal kwa ofisi. So tukaletwa principal mama. Her name was Elizabeth. Yeah, her name was Elizabeth. So Prince akakam, tukakuwa introduced, oh, this is a new principal, blah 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 blah. I don't know if you know or you don't know. Unatokanga deputy shule ingine. So unatokanga deputy shule ingine, alafu unaenda unakuwa principal for promotion, unaenda unakuwa principal another school. So here is where you need juice. Let me sip my smoothie. Hata nilikuwa nimesahau, stories zimeshika. Smoothie. So here's where the drama begins. Anyway, so this okay, so kule nilikuwa nimetoka Murang'a County, sisi tulikuwa na brother school na sister school. I used to hear us call them like that. So this deputy, guys, this deputy, okay, you know what, acha nisiharakishe story. So tukaletewa printi, tukafurahi tumeletewa printi, school was back to normal. Phyllis bado ni raia anaoshanga class. So huyu principal alikuwa anakuja kila siku asubuhi kuangalia if the classes are clean, if you all are doing your preps the right way, blah blah blah. You know, tu kiherehere ya kuandikwa kazi mara ya kwanza. So mi nilikuwa tunaendelea na routine yangu, naosha class au wananiwekea kwangu uchafu, then I come and wash it part 2. Sunday they did that. I remember I cried and I'm like, this is not the same Phyllis I know. Like, what's happening to me? Remember, I'm still telling you guys, na feel kama Phyllis hayuko in my body. The Phyllis that you know, if you know me, was not the one who was there. I cried. I cried. I was like, God, like, what? Kwani nimebeba spirit ya nini? Because I've never experienced this thing before, but now in this school, I feel something is off, something is different. I cried, I cried, I cried, I cried. Yaani nilikuwa naangalia tu place nimeosha venye nimeweka uchafu. Alafu in my head, not in my head, I used everything kenye nilikuwa nasema kwa kichwa yangu is I used to hear the voice of my dad telling me, tukikujia form 4, we want you to come with the, tunataka utoke na the right grade, like with a good grade. So in the back of my head, I'm like, nikisikia sauti, I'm like, hii shule I cannot do mpaka form 4. If hata sijamaliza 2 months in this school and I'm feeling like I've had enough, nitamaliza form 2, form 3, form 4. Can never be me. Anyway, so I cried, I cried, I cried, I cried. So I was like, you know what? It was before hizi classes za 8 zianze, but ilikuwa time tu ya morning prep, see, between 6 to 8. Anyway, sorry if you hear background noises, niko kwa nyumba as you can see, so my brothers wako tu huko. Anyway, so me, after I finished crying, nikaamka, nikaenda nikachukua, nikatafuta tena bucket na duster, nikapanguza. Haya. So in the hizo pilika pilika za kupanguza, this principal enters in class. Akanipata watu wako preps, mimi nakwambia watu inueni miguu nipanguze, inueni miguu nipanguze. So principal akaanza, and who is this? Who is washing the class at this time? Nikamwambia it's me. Akaanza, why are you washing the class at this time? Kwani haujui masaa ya duty? Why are you in the morning? I was like, cha, me had already done my part. Then the person, these people who normally do this other row, wananichafulianga hii part ingine. Juu mi huosha mapema. I wash before them. Ati, why will somebody do that? Is it true? Nani na nani wanaoshanga hizi row mbili? Wakainua mkono. Kwa nini mnamchafulianga? Ati tisha uongo, anadanganyanga ati ameosha na hajaosha. I was like, surely. And let me tell you, these people used to, mmoja akisema kitu, as long as it's about me, wanakubali. I was like, I like, hata hakuna hata mtu mmoja anaweza nitetea.
But you know what, remember I told you, if me in my conscience I know I have not done nothing. Hata mkiniganga pia nyinyi wote, like the whole Kenya, ama I don't care as long as my conscience is clean. So but ilikuwa inani nini, 'cause it was like, where would like 30 heads think like that just because nimekuja na nikawashinda na nikakuwa nini ya prefect? Plus they used to call me msichana wa maringo because I never used to talk with anybody. Me just used to attend class, go to the dormitory, do my dormitory things, go to class. Hata enda sikuwa naenda. Mimi mwenye huko nilikuwa nafukuzwa juu ya kukanyaga juu ya meza. Mimi siendi hadi entertainment. So the principal was like, okay. Akaniacha tu, bado prince ni mgeni, hata ajui majina za watu, nini nini nini. So the second day the principal bado akakam, akanipata bado ninafanya the same thing. Akaniuliza, "No, you want to say today pia leo amekuchafulia?" Nikamwambia, "Teacher, mimi nimeishi hivyo kutoka last term. Wacha hata maneno ya jana, kutoka last term." Ati why will somebody do that? Mimi I'm like, "Teacher, I don't know." Mimi kama mimi, teacher, mimi ni kutoka dorm, mimi nakujanga naosha hii class before them. So them they come and wash before me. As you can see, teacher, this floor of ours is a very bad floor. Si floor smart. So of course, nimeosha, yes, but inakaa ni kama haijaoshwa juu imeparara, but it is clean. Then hawa wanakuja na niongeze uchafu. So sijui mwalimu aliona it's like I'm creating a story, I don't want to wash the class, nini nini nini. So akaniambia, "Can you come? Can you meet me in my office?" Nikamaliza kuosha, nikaenda nikammeet kwa ofisi yake. Remember this principal ni mgeni, so I think anatry kutembea around the school akijua majina ya watu, nini nini nini. So akaniambia, "Can you meet me in my office?" Nikaenda kwa ofisi. Akaniambia, "Can you kneel down?" I knelt down, guys. Nikakneel tu chini vizuri. Akauliza, Why are you washing class when others are studying? Hauoni unawasumbua?" Mi nikamwambia tu, "Teacher, hivi ndo kunafanyikanga, hivi ndo kunafanyikanga." So mi nikamwambia teacher, nikamfikiria atakuwa understand. Nikamwambia, "Teacher, mi let me tell you, nilikuja hii shule last term. And when I came to in this school last term, now third term, so this is what happened. I passed a lot of subjects, so nikapewa representatives zote. So the teacher told me, because nimepewa representatives zote for like two tests we have done, I might as well become the class prefect. So I became the class prefect. Now I think these girls do not like the idea of the newcomer coming, taking, wanna overtake everything, overtake, undertake. Even though that sound is in my head. Anyway, so they're like, I think it's not sitting well with them, the fact that this newcomer has come and has overtaken them. Okay. So I think hapo ndio hii gang up yote inatoka. Akaniambia, "Haya, you're not coming. Haukuanzia shule from?" Nikamwambia, "No, I came from I nikamwambia mimi nilikuja hii shule last term. Because of what?" Mimi nikamwambia tu ile shule nilikuwa hizo sides kulikuwa na baridi sana and ikafanya nikuwe mgonjwa, so I had to transfer. That's why I came back, I came to this school third term. As you know, a lot of schools do not admit some people third term. Akasema, "Hey, okay, let me see your file." So akaenda akatafuta file. Unajua mtu akiadmitiwa kuna ile file anachaka kwa ofisi. So akaenda akatafuta my file. Wahala be like bicycle. So shetani, guys, shetani alikuwa ametafuta na alikuwa amenipata for a very long time. So the chair was like, "Okay, let me see your file." Chair akachukua file. Akaona my what is it called? My transfer letter is from XYZ school. Akafungua. I wish like I can do the way she did her face. Akafungua. Akasema, "Wow, you're from this school?" Nikamwambia, "Yes, I am from this school." "Do you know I know the principal from this school? She's my very good friend." The principal that had my name on her head is her very good friend. I was like, huh? Sasa hapo ndo nikajua hii principal alikuwa kwa sister school yetu because akaniambia, "You know, I was a deputy in WXY school, so that's now I got a promotion and I became a principal in this school. Me and principal blah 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 are very good friends." So guys, akachukua simu yake. Akasema, "Let me even call her, let me greet her." So in the back of my head, I'm like, you're greeting her na umenipigisha magoti hapa. Anyway, so akaniambia, "Can you stand up and sit on that seat?" So nikakaa kwa kiti, akimake hii phone call. So in the back of my head, I'm like, what? Is she calling Mrs. the principal wa hiyo shule nimetoka?
The devil cannot be doing this. So akampigia, akampigia, hey, ũhoro waku kũhana atĩa? Sasa no, lakini sasa walikuwa wanaongea ni Kikuyu. Sasa niko na mwanafunzi hapa na naona alikuwa ametoka shule yako. Akamwambia, anaitwa nani? Anaitwa Phyllis Mwangi. Sasa unajua nimeweka opposite principle, so I can hear what na as in nasikia kwenye simu venye simu, like nimekaa opposite ya meza ya principal, so nasikia kwa simu venye wanaongea, like I can hear 'cause the office is quiet na huyu anashout, huyu anashout, so I could hear, anaitwa Phyllis Mwangi. Nikasikia sasa yule principal amesema, "He, alikuja huko, huyo mchungane sana, huyo atawachomea shule, mchungane na yeye kabisa, she's a threat to your school, muangalie." Kai! Prince ule huko wa ule kwenye nimetoka shule aliharibu, guys, aliharibu ile under the bus, under the train, under the Titanic, under everything. Like alichoma, akasema Phyllis is a very bad girl, nilimfukuza huko kwangu, alikuwa amenichokesha, nini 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 nini. Remember, this principal is new, so bado hajajua watu, nini nini nini. So I think she was trying to give me the benefit of the doubt na amepigia beshte yake. In the back of my head I'm like, shall I never rest? Will I ever rest? What is not happening? So sa ule principal, Mrs. Getao, amepaintia Elizabeth a very bad picture of me, okay? So hata huyu mwalimu akiona naosha class sijui masaa ngapi, ako convinced Phyllis is the bad one because my friend has told me Phyllis is a threat na alichoka naenda akamu expel. Kwanza alimwambia alikuja huko kwako, najua nilikuwa nimemwambia asitafute shule hii county juu hatapata, kumbe alikuja huko. Can you be careful with that girl? That girl is very naughty. She is a noisemaker. She was in a gang that wanted to burn her school, wanted to burn the school. What? Guys, gũgĩthũka o rĩmwe hua ukaharibika mara once. That's what I mean. Anyway, so Prince akaniambia, You are even a bad girl. You are a bad girl. I am convinced you are a bad girl. You know what?" Nikaambiwa nioshe class 2 days, the whole class peke yangu, 2 days as punishment because I was washing class time ya prep, so watu wakisoma. I did that. Mi sikugombana na wao. This class was on pararo, so every time I watched the class, Prince alikuwa anakuja asubuhi, anaangalia, anasema class sijui si safi, so tomorrow I should wash well vizuri. So I washed 2 days. After 2 days I was like, unajua nimefika mahali nasikia tu roho yangu imechoka. I can't, my heart is too small. As much as I am too big, like my heart is too small to be aching like this over some ule principal amechoma. Now it's these girls, now it's Me I went and told me, nikaambia principal niandike leave out. You want to go home? Nikamwambia principal niandike leave out. Akaniambia sikuandike leave out. Me I went, mi nikachukua gari, mi nikatoka. Uzuri kwa mfuko nilikuwa na punch. Mi nikatoka nikaenda. Si unakumbuka kwenda dorm? Ukienda dorm lazima utoke kwa main gate. So nikitoka kwa main gate nikauliza nimeenda wapi, nikasema nimetumwa mahali dorm. Nikaenda dorm hivyo, nikaenda shui na nikaenda home. Kwenda home, kufika hivi, nikafika home, nikauliza what's wrong, nikasema he, mi nikapeana story venye shule kumeenda, venye shule kumeenda. So my dad was like, this was the reason why you wanted me to transfer you. Nikamwambia partly yes, and partly I feel like I'm not myself in that school. He, my dad akanambia, aya, umekuja, aya tukae. Nikajipatia suspension ya 2 weeks again. So after the 2 weeks, guys, my dad akanirudisha shule, akataka kujua what's wrong. So mi kurudi huko, nikapata moto imewaka. Principal akaanza kusema ati, oh, your daughter does not, hataki kufanya washing duty akipewa, sijui nini. Now when I went back for the second time, now no, after hizi wiki mbili nimejipea suspension yenye alikataa kuniandikia leave out. So mwalimu akasema, now this is gonna be a case, okay? At Phyllis has been a nuisance to her class. She has a lot of things she has done in her class. That class ilikuwa tu ya mashetani, wacha niwaambie guys, ilikuwa ya mashetani. Ile class, what they used to do, they used to tarua vitabu. Walikuwa watarua vitabu, wanasema ni mimi nimerarua.
Wanamwaga maji chafu kwa locker, wanasema na hiyo nimemwaga. So venye nilirudi hizi wiki mbili with my dad, because my dad wanted to know what the problem, tukafika kwa prince, akasema, "You know, hey, I am convinced Phyllis alikuja akaniitisha leave out, akakataa kumpatia leave out. Kwenda kumtafuta saa ya break time sikumpata, kumbe ametoroka shule." Nikasema atajirudisha. Anyway, so the principal was like, when she was away, I got a lot of reports about her. Guy, nikiwa home, what have I done nikiwa home? Ati, oh, the girls are saying in her class that Phyllis took part in tearing somebody's textbooks in the locker. What will I benefit with that? Now, let me tell you, these things that are happening are happening to four different people. Mmoja akasema nilimwagilia maji yangu, ile maji niliosha nayo class, nilimwagilia kwa locker. Mwingine akatokelezea akasema ati mi nimemtarulia textbooks na exercise books. Mwingine akatokelezea akasema, you know what, let me say their names hata, 'cause there are a lot of them. Haya, mmoja alikuwa anaitwa sijui, mmoja sikumbuki, Jambi, I guess. Jambi akasema I poured water on her locker, on her books, dirty water. Jane akasema nilimrarulia textbook na exercise book. Kulikuwa na kimsichana kilikuwa kinaitwa Mary, akasema nimemvunjia specs. This other Jane said I have stolen her taffy, her shoe. Taffy namba niliiba ilikuwa namba 4. Mimi na hiki kimguu changu navaa namba 7. Na anasema hii kiatu imeibiwa, nimeiba moja, like one leg. Kiatu moja namba 4, surely hata kama naenda kuuza namba 4 moja. Sijui nimevunja specs za Mary, sijui zilikuwa makosa 4, guys. So mimi tukifika na dad kwa ofisi, napata kitabu yangu ya kesi kwa hapo na ngoja nifike. 4 cases I know nothing of. Sasa hapa ndo nikajua there's like, sikuwa naamini kuna wanga na shetani, but niliamini kuna wanga na shetani, and he was clearly using this class. Anyway, my dad was like, hizi vitu zote amefanya, evidence? Hakuna evidence. The girls are saying. So even if the girls will come and say Phyllis has killed somebody, you will write that in this book, eh? That hiyo time my dad alikuwa ameni, like, he supported me because it was like, there's something that's not okay. I was like, okay, so amefanya hizi vitu zote, eh. Alikuja akakwambia umwandikie leave out, ukakataa kumwandikia, eh. But now ametoka shule, amefanya hizi vitu zote, eh. Aya. You know what? My dad was just tired. My dad was like, you know what? Niandikeni tu leave out, ni mtoto. I carry her things tuende. Wakakataa, guys. Wakakataa. They said that we go back home, I come back after 2 weeks. So, kuna ile wiki mbili nishajipata suspension na kuna ile tumetumwa 2 weeks tena. Hey, me when I told my dad, let me tell you dad, me I am not going back to that school. Mi nilikuwa nimekwambia tu kutoka kitambo. Hizi vitu zote tulikuwa tusha avoid. Me I'm not going back to that school. Anyway, 2 weeks zikaisha zenye tumepata sasa halali. Wacha zile nilijipatia hizi halali. So hazikuisha actually. So I was on day 10 out of 14 for my suspension. So hii time yenye nimeweka home hizi siku 10, me I was like, we're not going back to school. I'm not going back to school in that school. So tukatafuta shule ingine. The owner of that school and now my uncle, the brother to my, now my uncle, and the owner of this school that nimeshatafutiwa, walikuwa wanasoma kitambo primary. So they are OGs from kitambo. So nikatafuta huko shule, it was a private school, na nikapata. So my dad was like, you have really waste a lot of time after ulitoka ile shule, you have wasted a whole month, now we cannot nini, it's tukutafuta tu shule ingine, uingie shule ingine usome. Na hivyo ndio ikakuwa. So this day 10, my dad was like, now let's go back to school, hata kama siku 14 hazijaisha, juu 2 weeks ni 14 days da. So let's go, we tell them as we have come to transfer, watupatie vitu zetu. Tukaenda. So kufika tu hivi kwa ofisi, my dad hakutoka kwa gari, akaniambia can you go to the office? Nikaenda kwa ofisi. The deputy saw me, alafu she was like, Phyllis, but your days the suspension hazijaisha. No, it's hiyo siku suspension, kulikuwa na disciplinary panel ya watu watatu, principal na deputy, so 5. So I think the disciplinary walikuwa washaambiwa this day ndo kuna kesi ya Phyllis. So she was surprised to see me because that was not the day the disciplinary was supposed to meet. So nikamwambia mimi hata sijakuja mambo ya disciplinary, mimi nimekuja ku transfer. Akasema ati ku transfer. Hiyo time nikienda nilipatanga deputy, sikupatanga principal.
So deputy akaniambia, "Can you sit there, you wait for the principal, sijui ameenda class wapi." Sawa, mimi nikakaa hapo nikangojea. Principal akakam. Akasema ati, "Oh, now you cannot transfer because now you had made a lot of damages. Sijui nini nini, you have to pay if you want to transfer." But it was like, "I'm not paying nothing." Huyu msichana Mary mwenye alikuwa anasema ati amevunjiwa specs. To specs. Sijui kama ushaisoma ile kitabu ya Goat Matata. Tule tu specs tunakanga hivi tu oval. Tu ndo tulikuwa tu specs tu wa Mary. Anasema ati tulikuwa 21,000. Are people mad? Anyway, so akaanza kusema, oh, sijui nini, so we pay those textbooks, we pay those shoes, that shoe is tall, we pay nini. My dad was like, "I am going to pay, but is there evidence? Nani alimuona? Hakuna. Then how certain are you she did the everything, kila kitu for?" Sa hii time saa nimekuja kesi, nilikuwa nishaambia my dad what had happened. Venye nilikuja nikakuwa representative. So these girls I think were not happy because nimekuja nikawa overtake, undertake, change lanes, nini nini. Anyway, so my dad was like, "I'm not paying anything. I'm really sorry mwalimu. Silipi kitu, mimi nimekuja tu mtoto wangu, nimekuja vitu zake. This school clearly does not want her in this school and I'm okay with that. Can I get her things?" The principal akakataa. My dad was like, "Ni sanduku wanataka kubaki nayo na mattress. Ingia gari tuziwache." The principal akaona, hey, this huyu mzazi ako serious. He was like, "Baba Phyllis, Baba Phyllis, just come, come, come." So nikaenda, box yangu ikaendewa, mattress yangu ikaendewa, ikakuja ikawekwa kwa gari, nikaambiwa, "Go to class, get your books and come." Guys, nilienda nikapata locker yangu walivunja, there's no textbook. And my dad had bought me 13 textbooks. I think they're all subjects. I cannot find my textbook. Waliiba mpaka Bible. Mimi nikakuja nikaambia my dad, this girl sasa now nimeibiwa locker yangu, kuna tu exercise books zangu, wameniibia hadi Bible. My dad was like, "Acha tunaza, we will buy others." So nikakuja nikafanyishwa ile ujinga, sijui kama ushai transfer shule alafu unafanyishwa ile ujinga ya kusign, uende kwa kila mwalimu ukisign, sijui uende kwa librarian usainiwe, hujapoteza kitabu, uende kwa sijui carpenter wa shule aku release. Hizo inaitwa aje hiyo kitu, clearance. So nikafanyiwa clearance, nikafanyiwa clearance. Walimu walikuwa very surprised because I'm like, sijamaliza 2 months in this school, I'm already filling in a clearance. Anyway guys, so I filled in a clearance. I filled in a clearance na nikatoka hiyo shule na I didn't pay anything because clearly those girls were psychopaths. Na funny thing is kupatana na watu wa hiyo shule na sisi nataka kupatana na wao because it will be chaos upon chaos. So in the back of, let me tell you guys, venye tu niliandikwa tu hiyo clearance na nikaona tu nimeingia kwa gari yetu na box yangu iko kwa boot na mattress. It was this, you see the way tunaonanga hizi vitu za ghost, your body and your spirit inatoka. That was my moment. No, mine ikarudi and I felt nice. I felt like me again. Mpaka I was not sorry. Even my dad this time was on my side, as much as kama ile part ingine nilikuwa nimekelewa ya kuchota maji, but this there was it just felt right. Ni kama nimetolewa kwa mifungo ya shetani, if that makes sense. So guys, that's how I went home. That's how I went home. Na hivyo ndo nikatoka hiyo shule. Huh. Now listen, it gets better. Now listen. So nikatoka hiyo shule. Remember, I never used to talk with anybody. I left my friend Grace huko aki, I've never seen her. Tulikuwa tunamwitanga Pipiro, sijui kalienda wapi. Anyway, so nikatoka, mimi nikabebeshwa box na nikatoka shule and I was very happy. But they was very happy, like I was very happy. Mpaka nakumbuka that day we went, we ate. Nilibewa tu nyama na ugali, nilikuwa naikula. You know, nilikuwa nime lose weight in like one month. Mimi na lose weight nikienda wapi? And then you say how firearms they can make fire chapos, alafu ati na lose weight where? Yeah, so I went nikabewa tu heavy lunch na Del Monte. Nilikula like it just felt right. You see, kitu tu ina feeling right. It just felt right. So leo nimetoka hiyo shule leo. Let's, siwezi kumbuka ilikuwa lini. So let's say it was on a Monday. Tuesday, so unaona hii shule ile sasa nilikuwa nishatafutiwa already, yenye sasa ndio imefanya nini nika transfer ndio niende hii shule. So nikaenda huko. Tuesday tukaenda tukanunua uniform za hii shule. Nikaenda nikabaiwa uniform nini nini nini. Alafu sasa nikaambiwa hiyo wiki ni rest, nitaenda shule the next The next week that was to start. I don't remember when exactly it was. So tunaona nimetolewa shule leo, kesho tumeenda tukanunua uniform. So Wednesday so leo sio tuseme Wednesday nikaachwa home ni chill so that the coming week I can go to school, not to this other new school, now my third school. So nilikuwa tu nimechill tu hivi home. My small brother was still small. I get a call from my dad. My dad calls me. It's like, "Hello, hello, hey, unaendeleaje? Vizuri, blah blah blah." Yeah. Akana nimepatana mwalimu mmoja wa hii shule. Hii shule tutaita aje? Kafagara, acha tuite Kafagara. So nilikuwa Thika Town na nimepatana na mwalimu mwenye alikuwa Kafagara na alikuwa ka disciplinary, akaniambia shule ilichomeka. I was like, "Sijasikia vizuri." He was like, "Yeah, nilikuwa Thika Town na nimepatana na huyu mwalimu Z mwenye alikuwa disciplinary na ameniambia shule ilichomeka." Guys, shule imechomeka. Alafu mniambie mimi si wa Mungu, like mimi si wa Mungu. Ati shule imechomeka. I was like, Kai, that key feeling I was feeling in that school was maybe like ni kama ile maybe ile halo inakuwa, bani yangu jamani, ni kama ile halo inakuanga hapa. It's like there was a cloud that God was covering me with. Because let me tell you guys, kama ningechelewa tu hiyo shule hivi, kama ningekaa shule hivi, hiyo shule ichomeke nikuwa ndani ya hiyo shule. Huh. Hata hapa nimetoka kwa piga stories za juvenile. Hiyo sasa ningeenda juvenile vizuri. Because they remember that other principal alishachochea huyu. I was in a gang that wanted to burn a school, to burn the school in huko kwenye nilikuwa. Then shule imechomeka nikiwa ndani. Kingeniramba well good. Hapo hata singejitoa cause ningesemekana is that girl who mwenye alikuwa anataka kuchoma shule kwao amekuja kuchoma ya huku. Let me tell you guys, I was happy. I was like, so I was like, this was God's doing. Let me tell you, hiyo shule tu, imagine tu nimekujua let's say on Monday, Tuesday shule ikachomeka Wednesday. Apparently it's due there was strike, people, watu wakachoma shule siku hata sikutaka kubother. But ningechelewa tu with like ama tuseme ningejiambia ati, "Oh, wacha tu nivumilie, nivumilie." Ningevumilia tu alafu hiyo shule, guys, ichomeke nikiwa ndani. Like shule imechomeka and Phyllis is in that school. Hata sijui. Na ilichomekanga cause na ilichomanga usiku from what I hear, cause now I had a cousin mwenye alikuwa huko. Ilichomekanga usiku, sijui akachoma dom mbili ama ni tatu, sikumbuki. And from that day nilisema roho yangu ikiniambia kitu, nikisikia that something is off, ninatoka hapo mbio, sitaki kujua, sitaki kujua. Like I will also tell you, like, just listen to your gut. If your gut tell you, ukiingia tu gari alafu gut yako ikwambia mshuke gari, shuka. Maybe that car has the spirit of death or something. Just shuka. Because imagine tu, let me tell you, and let me tell you guys, after nikatoka kuadmitiwa, after nimetoka ku sorry, after nishatoka hii shule, immediately I entered this other school. Guys, I was myself. Nilichukuanga tu one, let's say one day, ile tu mtu anajifanyanga amenyenyekea, yani ni kama. The second day nilikuwa mwenyeji. Like ni mimi nilikuwa juu ya canteen, I'm stepping others. Yani I became myself. Now I was myself. Now I felt the sense of peace. My dad used to call me every day, literally, like every day, like for one week. Akiniuliza, "Unasikiaje? Are you okay? Are you good? How are you feeling?" Nini nini nini. Kidogo kidogo nilikuwa nahisi kama mimi ni mwanafi. Because this other school now I came, I settled. Yani nikasikia tu poa, nikasikia tu poa. Yeah. So listen to your gut every time. Do not fight with that thing that your feeling is not okay. And it's that nilikuwa na feeling hiyo sadness. I used to feel like I was just a walking vessel with no spirit. I didn't have joy. I don't remember any. But then in that school, I never laughed. You know me, I laugh at nothing. I laugh at everything. I could just say I was like this and I laugh. But I never laughed. Nilikuwa tu ni kama kuna kitu tu imetolewa kwa mwili yangu haiko. But immediately tu let me tell you guys, hiyo siku tu niliona ati gari imegurumishwa hivi na box yangu iko kwa boot na mattress.
Nikaenda tu nikabaiwa heavy lunch. Nakwambia nilikula hiyo ugali na nyama. Like, I just felt like now ile mbaya imeenda, ile mzuri imekam. And immediately I left that school na shule ikachomeka. Najua tu ingechomeka now it will have been, ingesemekana tu ni mimi again. You know, I think God, okay, as much as he protected me, he always protects me. I think he wanted to protect me this one. Na hiyo story hadi nakumbukanga, I think ilikuwa hadi kwa news. And now nilisikianga wenye walikuwa involved in that strike na nini, they went to juvenile. Like hata I think sijui kama walitoka cause it's ni kitambo na mimi sikushinda nikifuatilia, but walifungwa. Like walifungwa, that I remember. Walifungwa. So guys, I think tumefika end, tumemaliza hii shenanigan story. Hizi shenanigans za high school tumemaliza. Hizi shenanigans za high school tumemaliza. Thanks so much guys for watching my videos. Nitafikisha hapa. I don't want it to be long. Tell me if you have enjoyed stories. Do you want more stories? Because I really have a lot of stories. Kama mnataka nipende stories zingine, nitakuwa hapa kuwapatia. Thanks so much guys for watching. It does really mean a lot, taking the time to watch these videos, because it takes time, effort to edit. But anyway, thanks so much guys for watching. I hope you have enjoyed that series of my high school series. I'm gonna put the playlist link down in the description box. Thanks so much guys for being here. I really love you all. I really love you all so, so much. Subscribe guys. Tell your friends to subscribe. My goal for this year is to reach 500 subscribers by the end of the year, which is very, very, very possible if you tell your friends to subscribe and you tell somebody else to subscribe, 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 subscribe. So yeah, thank you guys so much for watching. Subscribe down below, like this video, share, comment, and tell me what you want to see on this video, and tell me what you want to see on this channel, what you want us to talk about, what you want to know. Niulizeni anything hapo hivyo down on the comment section. Make it on the comment section, guys, and like this video. Thanks so much guys for watching. I really love you. From me to you. Mwah.